Asante DJ. Ngapi hapo? Ana ngapi?
Kilo 52.3.
Kilo 52.3, ambapo kesho yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali ni Jamali Kunoga. Fadhili ameshafika, tunamwomba pia Jamali Kunoga kwenye stage. Jamali Kunoga kwenye stage. Jamali Kunoga kwenye stage pia.
Nasema hoyo hoyo hoyo. Nasema hoyo hoyo hoyo. Haya, twende, piga makofi, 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 piga makofi, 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 piga makofi, piga, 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 piga makofi. Nasema hoyo hoyo hoyo. Hoyo hoyo hoyo. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, twende mikono juu, mikono juu, twende mikono juu. Asante DJ, asante DJ. Jamani, tuendelee tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee?
Zito hapa. Ukikutana naye mtaani unaweza kusema mimi simu mimi namchukulia. We! Anza kujikuta amekukalisha mtu mzima kama mimi na kitabu changu umekaa chini.
Kilo 50.1.
Ana kilo ngapi?
50.1.
50.1. Safi sana, bila kupoteza wakati wowote mpinzani wake huyu hapa kwenye stage Shabani Madilu. Leo mwenyewe huyu hapa. Ukimwona kabla zameni hivi. Lakini we zikianza kuruka sasa. Tita ta ta ta. Ngapi huko Mlundwa?
Kilo 60 kamili.
Kilo 60 kamili, safi kabisa. Mpinzani wake namleta hapa kwenye stage, huyu hapa Adam Ngange. Chuma fulani hivi imekuja pasi hapa kupima hapa, hamna story. Hatari. Amepanda kwenye mzani sasa Adamu Ngange. Hamna Ngange hapa, ni ngumi tu.
Kilo 60.5.
Kilo 60.5. Asante sana kwa mantiki hiyo Mlundwa, ili pambano lipo halipo?
Pambano lipo hili.
Asante, makofi mengi sana kwa mabondia. Ili pambano lipo, wame make weight. Sasa tunakuja mbele hapa kufanya face off kidogo tupate picha nzuri. BBC, Al Jazeera nini wako pale. Na Azam TV vile vile tupo pale. Hatari. Angalia, naambia wewe mwanaume wewe unanijua mimi. Naambia wewe mtoto mdogo. Nitakuchapa kidevu hicho mpaka ndevu ziondoke. Ambia hata kama umezishona kama misumari. Mimi nitakupiga ngumi wewe hujai kuona. Ambia usinitishe, mwili tu huo. Kesho ndo utajua. Wewe, mimi unanijua mimi wewe. Nishapiga mtu mpaka katoka na kilemba. Hatari. Haya. CEO hapa wa PAF katikati hapo, tunyanyua mikono juu tuangalie mbele kwamba ile pambano lipo kwa pamoja. Makofi mengi sana. Hawa jamaa wanasema wenyewe hawajui kuongea, hawajajifunza kuongea. Wenyewe wanajua ngumi tu. Kwa hiyo kesho tutaona shughuli hiyo. Muona vyanaume huyo sasa, sijui nani atamchapa mwenzake. Hiyo kesho. Sasa hizi mambo mengine yanaendelea. Tunaendelea mbele. Ni Saidi Bakari Bwanga, ili twende vizuri na yeye aone kabisa mwenzake uzito wake, au sio? Asiseme oh mwenzangu ilikuwaje sijui nini nini. Mpinzani Saidi Bwanga huyo hapa, kocha yuko mbele yake. Haya. Bwana Sereka, simu juu ya mzani. Tafadhali. Hatari. Ukimwona Salehe hivi utasema kama anaimba R&B hivi, lakini we mwanangu kutana naye ulingoni 1 2 1 2 zinachomoka tu. Ngapi hapo uzito?
57.5.
57.5. Ashuke apande mwenzake. Huyu bwana anaitwa Saidi Bakari Bwanga, sniper hatari huyu. Na yeye angalia uzito wake. Sasa ukimwangalia hivi unasema kama vile uko Konde Gang hivi, kumbe hapa hamna Konde Gang hapa, yani mwamba ngumi ngumi. Si umeona mwanangu? Hapa ni vitasa tu. Ehe, ngapi?
57.5 dead.
57 pointi Wako sawa sawa.
Tano wako sasa.
Basi hizi ndondi zipo, si ndio?
Iko safi kabisa.
Asante Mlundo, makofi mengi sana kwao. Wenyewe wameenda kuangaliana moja kwa moja, anaambia wewe, mimi nitakuchapa, wewe nitakuchinja. Anaambia wewe mtoto mdogo una akili. Anaambia wewe sema yote, mimi kuongea sijazoea. Mimi kwangu nimezoea kuzichapa tu. Utaona siku ya kesho. Hii smile ndio utajua. Haya, anaingia pale CEO Puff na kusema kwamba ili pambano lipo kama kawaida. Makofi mengi sana kwao. Vile vile picha zishapatikana. Tunaenda katika pambano linalofuata ambalo litamkutanisha Ramadhani Omari Kondo akiwa anachapana na Yona Sego. Yona Sego.